Ushashinda. Wewe tayari ni mbunge mteule. Leo na mimi nakuwa nabii, nakuwa nabii Kidoti. Nakuwa nabii nani? Tarehe 17 nani anakwenda kushinda? Na tunamchagua huyu kwa sababu kwanza nikusifu. Nadhani una mapenzi makubwa sana sana na wana wa Kinondoni. Kwanza mzuri mashallah. Mwana Dar es Salaam, mwana Kinondoni kindakindaki. Kwa kile ambacho umeenda kukiongea katika miaka miwili kazi uliyoifanya, ukizingatia wewe ni upinzani, jamani, wewe una roho ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana umeona kule hakukufai, umefika huku kwenye timu ya ushindi. Ushindi uko CCM, huko kwingine kwa hakukufai. Na unapendezea kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kujenga brand ya Kinondoni, si ndio? Na hatuwezi kujenga brand ya Kinondoni tukiwa na wapinzani ambao hawataki kusupport kile ambacho serikali yetu inafanya, si ndio? Lazima tuwe na viongozi ambao wanashikana bega kwa bega na yale maono ya Mheshimiwa Rais wetu ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Ndio maana lazima tunamchagua Mtulia tarehe 17, si ndio?
Vyama vya kisiasa katika Afrika, CCM ni nambari 1. Uongo kweli? Ukiingia kwenye vyama vya siasa duniani ukaviangalia, vya kikomunisti, vya kibepari na vya kibeberu na vya kimafashisti, bado tunapenyeza. Hakuna mtu yoyote duniani. Juzi Rais wa China aliwaita watu, lakini kabla ya kusalimiana mtu yoyote alisalimiana na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Wako mabujwa pale, wako wakomunisti pale, lakini mzee Kinana aliyepewa heshima. Sasa ndio tunasema mtoto asiyetembea ndiye anajua mama yake anajua kupika. Tembea uone. Sasa sisi tukiona hapa nadhani. Kwa hiyo niwaombeni, imani huzaa imani. Imani kubwa dunia iliyonayo juu ya Tanzania na Watanzania wengi imani yao walio juu ya CCM, wana Kinondoni, msituangushe. Mutafanyaje? Mmeona hiyo? Niwaombeni kwa mara nyingine, jihadharini na siasa za kinafiki na kitapeli. Wote mmeona wenyewe wamekwenda, wameona kwamba kule waliko, kama tulivyosema, kuna mfumo wa SACCOS. SACCOS haiwezi kuendesha mfumo. Mfumo unaendeshwa na itikadi na umoja wa watu wenye nia na lengo chini ya itikadi moja. Lakini hawa ni watu wa kupiga, ni watu wa dili, ni watu wa kufanya nini? Na leo hii ndio wanasema vyuma vimekatwa kwa sababu walizoea kupiga na kubeba.
Aina mbili za wabunge. Sema aina mbili za wabunge. Aina ya kwanza ni baadhi ya wabunge. Sema baadhi ya wabunge. Aina ya pili ambayo ni bora ni wabunge wa wananchi. Baadhi ya wabunge ni wale wabunge ambao Mtulia amewakimbia, wabunge wasiotaka kuwatetea wananchi wao, wabunge ambao wako tayari kufanya fujo ndani ya bunge, wabunge ambao wanakataa bajeti na fedha za kuwapelekea wananchi, wabunge wasiowatakia mema wananchi wao, wabunge wanaotukana serikali pamoja na wananchi. Lakini wabunge ambao Mtulia ameamua kuungana nao ni wabunge wa CCM, wabunge wenye uchungu na wananchi wao, wabunge walio tayari kukaa ndani ya bunge ili kufikisha matatizo ya wananchi wao, si wabunge wanaotoka ndani ya bunge. Ninaomba mwakatae. Mtulia ameamua kuungana na wabunge ambao ni wabunge wa CCM. Mtulia safi!
Anadiriki kusema kinachoachwa Kinondoni ni manyoya ya kuku peke yake. Matusi makubwa kwa wana Kinondoni. Sasa mimi niwaombe sana, Mheshimiwa Mtulia kila mtu anamjua. Mimi nilikuwa naye kafu, namfahamu vizuri.
Bahati nzuri kagombea ubunge, alikuwepo miaka miwili, kila mtu anamjua. Kafanya aliyofanya, na jana alikuwa anaendelea kusema. Sasa leo tukitaka kumpa mtu wa kubahatisha hivi, jamani, hatufanyi ubaguzi. Hivi wewe leo toka hapo ukagombea Mtambwe Pemba, utapewa ubunge wewe? Kwanza ukivuka bahari hadi ukifika kule unaitwa wewe chogo. Haya, ubunge unapewa saa ngapi? Leo anatoka mtu kule unaletewa wewe umchague, na wewe unaenda kihelehele umchague. Inawezekana kweli? Nani mbunge wa jimbo la Kinondoni?
Tayari pesa za Benki ya Dunia tunazo kwa ajili ya kupanua mfereji wa Mto Ng'ombe na kujengea kingo. Tunatafuta hela za kulipa fidia ambazo zinatakiwa zitolewe na serikali ya Tanzania. Leo Mtulia yuko CCM. Baada ya akishika simu, akiinua simu tu kwa waziri wa CCM, akiinua simu kwa waziri mkuu, akiinua simu akimpigia rais kwa ajili ya shida zetu, lazima tutasaidiwa na matatizo yetu yatakwisha. CCM oye! Bwana, waomba ndugu zangu wa jimbo hili la Kinondoni, tusifanye makosa. Mtulia ni kijana wetu, tena anatoka kwenye kata hii ya Kijitonyama, kasoma, kazaliwa Tandale, shida zetu hajifunzi. Ni mtu ambaye atatusaidia kuondoa kero zetu. Tumeona shida ya miaka miwili alipokuwa upinzani, alikuwa anashindwa kufanya kazi zake, lakini leo akiwa CCM atafanya kazi zake, ataleta maendeleo. Chama cha Mapinduzi kiko nyuma yake, kitamsaidia.
Mgombea wa CCM oye! Saidi Mbolea Maulidi oye! Muna lingine au mwaje akakae? Maana wengine wamenuna Utanzania jiko halina chakula. Huyu ndiye mwenyewe. Na waombeni, munamuona ana maelekezo ya ziada ndani ya kichwa chake. Umbile lake linahitaji matakwa yenu, na nimewaambia anajua kwamba Tanzania inaenda speed, hitajio la Watanzania analielewa. Leo hii anasema kwamba anajua sababu ya kumpata Alhaji wa Kijaluo. Mwalimu akikumbuka kuacha Alhaji wa Kijaluo. Kwa hiyo mnaona dunia inavyoenda speed. Leo tuna maalahaji kwa Kijaluo. Kwa hiyo niwaombeni, huyu ndiye anayejua kwa nini dunia inaenda speed.
Mmemuona mgeni rasmi wetu. Kila siku naendelea kupata mbinu mpya. Leo nimepewa mbinu za kanali. Mambo haya yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mshenga kamtukana kaka, mshenga kamtukana shangazi, mshenga kamtukana huyo, mshenga atafaa kweli? Je, sisi wabunge ni kama washenga wa kuchukua matatizo yenu na kuwapeleka kwa serikali. Serikali wakikubali ndio kupata hiyo kosa. Sasa mbunge wa upinzani kwanza lazima apande chati amtukane rais, aseme rais hafanyi kitu, rais ni dikteta, rais hafanyi demokrasia. Akitoka hapa mtukane makamo, akitoka mtukane waziri mkuu, akimaliza anamrukia mkuu wa mkoa, akitoka anamrukia mkuu wa wilaya. Sasa akishatukana wote, hasa nyie shida zenu zitatuliwa. Niwaambie wana Kinondoni, mnavyoelewa mie Kinondoni kwa wajanja, uongo kweli? Na ninavyoelewa mie nyie sio malimbukeni wa siasa. Hizi siasa vyama hivi vyote vi makao makuu yao wameweka mjini hapa. Nyinyi ndio mna shida ya chama pale. Nyie sio shida yenu maendeleo. Sasa maendeleo utayapata kwa kuwa na mbunge ambaye anatoka na chama cha serikali. Huu ni uchaguzi, tena uchaguzi mdogo. Hapa tunamchagua rais. Rais zikashapatikana. Hivi nyie mkimchagua mbunge kutoka chama chochote, Magufuli anapoteza kitu? Nyie shida zenu zitafika kwa Magufuli. CCM oye! Mmeiona hii? Hii nini? Hii ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hii Ndio inayofanya kazi. Niwakumbushe, ilani hii inasisitiza kuondoa umaskini kwa wananchi wake, na katika jambo la kwanza la kuondoa umaskini kwa wananchi wake imezungumziwa suala la mikopo kwa wanawake, mikopo kwa vijana. Tena waziri husika yupo, namwambia kabisa, mie niko hapa na waahidi hao watu mikopo yao. Manispaa yetu ya Kinondoni tuna bilioni 3.2. Tunaposema bilioni 3 maana yake ni milioni 3,200,000. Hiyo ni kwa ajili ya vijana na wanawake. Sasa nakwenda kurudi pale manispaa kivingine, narudi kama mtekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi na nguvu kubwa, na kwenda kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa katika jimbo la Kinondoni, na kwenda kuhakikisha wanawake wote wa Kijitonyama wanapata pesa, na kwenda kuhakikisha vijana wote wa Kijitonyama wanapata pesa. Jana nilikuwa Kigogo, niliwaahidi kuwapa milioni 10 vijana waanzisha sakosi yao ya vijana. Kijitonyama mkianzisha mje kunishtua na pesa yenu ipo. Vijana, wanawake, mkianzisha sakosi yenu tu njooni kwa mbunge, pesa yenu ipo. Mie kipesa kidogo nilichokuwa ninakipata nilikuwa natumia na nyie. Nimepata vipesa vyangu vya mfuko wa jimbo kutokaja kufukua mifereji ili maji yasiingie kwenye nyumba zenu. Lakini pesa mfuko wa jimbo haiwezi kuondoa matatizo yenu. Matatizo yenu yanaweza kuondolewa na bwana mkubwa, na mimi nataka niwe mwakilishi wenu. Nawaambia kweli, nawaambia kweli. Hapo zamani miaka 2 mimi nimekaa kama mbunge, sikuwa na namba ya rais. Kwanza sikuwa na haja nayo. Kwa sera yetu ningekuwa nayo ningefanya kazi ya kumtukana. CCM oye! Anayekufa katika hospitali yetu ya serikali asidaiwe. Hao Watanzania hawa ndio wanaolipa deni la taifa hawa. Baba, beba dhamana hii, maana mgonjwa mmemuuguza miaka 10, miaka 5, miaka 6, miezi 2, mmekongoloa kila kitu. Imefika Mungu kamchukua mgonjwa. Jamani, tupende tukamstiri, mnaanza kupiga mahesabu, mtafikiri mnataka kununua TV. CCM oye! Hili namwekea baba moja kwa moja. Mie sina uwezo nalo. Mie siwezi kusema nitalipia maiti hizi zote zinazodaiwa hospitali zetu za serikali. Mie sina pesa hizo jamani, lakini namfikishia baba mzee Magufuli, na nimewahi kusema sana kwamba jamani, mie baba mzee Magufuli nampenda, tena nampenda sana, na wengine wale wanaofanya mambo ya kiuni na vyama vyao vya kiuni na waendelee, ila mie baba Magufuli nampenda, tena nampenda bala. CCM oye! CCM oye! Sasa hizi ni baadhi ya kero zetu, lakini lazima tuongeze na kero ya mabarabara yetu, lazima tuongeze na kero za vijana. Vijana wanafanya vibiashara vyao wanasumbuliwa. Vijana wetu wa bodaboda, vijana wa bodaboda wanasumbuliwa. Lakini vile vile lazima tuseme, lazima tuweke ulinzi shirikishi kuzuia vibaka wanaowatesa wazee wetu, akina mama wetu. Kwenye jamii yote yapo hayo. Kila jamii na watu wake wema na watu waovu. Lakini kawaida jukumu la watu wema ni kuhakikisha wanawadhibiti waovu wasije wakawadhulumu wakawaonea watu wasiokuwa na uwezo. Vijana wa pikipiki lazima wafanye kazi zao, na hata ile mikopo tuliyozungumza katika manispaa yote ya Kinondoni yenye kata 20, manispaa ilitenga milioni 200 kwamba kila kata ipate milioni 10 ya mfano kwa ajili ya kuwagawia vijana. Yale mabilioni niliyosema yatapelekwa kila kata, na vijana watakaopewa vipaumbele ni wale wanaofanya kazi za kujiajiri. Lakini niwaambieni vijana, wewe kama kijana.
Chama chako CCM. Wewe kijana unaenda vyama vingine unafuata nini? Hivyo unakiachaje chama chenye serikali? Wewe unaachaje kwenda kwenye chama cha serikali? Chama kinachoweza kutengeneza ajira, chama kinachoweza kutengeneza fursa, chama kinachoweza kuleta maendeleo, wewe unakitupaje mkono? Tusibabaishwe, tusiogopewe. Na waombeni vijana wenzangu wote, kama nilivyoshtuka mie Maulidi Mtulia, na wewe shituka. Huwezi ukaleta tena. Kuna mtu nimemuuliza, wewe unataka kumchagua mfano unamchagua mgombea wa upinzani, haya kashashinda ubunge, ndio inakuwaje? Akaniambia, oh, sasa atakuwa waziri kivuli. Hawa walikwambia waziri kivuli ana bajeti nani? Hivi waziri kivuli ataweza kufanya jambo gani? Yeye mwenyewe kivuli atafanya jambo gani? Mnataka kuwapa watu ubunge ili wakawe mawaziri vivuli? Eh? Unataka umnyime Maulidi Mtulia ubunge ili umpe mtu akawe waziri kivuli? Waziri kivuli atafanya jambo gani jamani? Waziri kivuli kazi yake kupinga bajeti ya serikali. Waziri kivuli kazi yake kupinga mpango wa serikali.